Kufika. Simu zinauzwa, unaweza ukafungua akaunti hata 200.
Ndio hapo
Ile wakakataza isionwe, nimefungua hii hapa nyingine.
tunaona na tunasikiza na tunachangia mada vizuri sana, kwa sababu sisi
Nachangia mada na mada.
we are tired with this government. Tumechoka na serikali.
Very tired.
We need to change this government. That is what we need.
Haiwezekani jamani. Yaani unajua hata kama nikwambie ukweli, wala mimi mwenyewe nilikuwa nampenda mwanzo.
Mama aingie, nilikataa. Mamangu mzazi nikamwambia, huyu mama mimi sijampenda, sikumpenda tangu ya kwanza.
Umeona? Una machari.
Yeah. Tatizo alifanya, tatizo ya kwanza alifanya nikamchukia mno ni kipindi tu ameingia hivi, akachukua safari zake akaenda Kenya, akasafiri Kenya kufanya kufungua mpaka kwa biashara.
Una machari.
Hapo nikasema is a very wrong mistake he did.
Mimi pale, ngoja nikwambie sasa. Mimi huyu hapa mwanamke huyu, kwanza kitu ambacho kilisababisha kwanza Magufuli wakati ana mara ya mwisho mimi nilikuwa nafuatilia Magufuli kila siku. Mara ya mwisho Magufuli alikuwa yuko Kahama pale, kuna kiwanda cha ngozi.
Ndio, ndio, ndio,
Alipoenda kiwanda cha ngozi Magufuli siku nilikuwa nafuatilia kila kitu. Yuko kwenye kiwanda cha ngozi, amerudi Dar es Salaam.
ndio,
Amerudi da, siku hiyo hakuonekana alipotoka kwenye Kahama kwenye kiwanda cha ngozi. Hakuonekana wiki ya kwanza, hakuonekana kanisani popote, hakujua chochote kile. Lissu akatoa issue.
ndio,
Jamaa yuko hospitali. Haijamalizika wiki hiyo hiyo, wiki hiyo haijamalizika. Jamani, jamaa amededi. Lissu akatoa issue.
ndio, ndio,
Sasa nilikuja kujiuliza, rais yule pale alikuwa kwenye kiwanda Kahama na nimefuatilia kila kitu. Amekufa, ameumwa nini?
ndio.
Yaani hilo lilinijia. Ameumwa nini? Kwa nini ni
Hapo ndio kuna swali la kujiuliza.
ni tititi. Nakumbuka kuna Wajapani pia walikuwa nampenda sana Magufuli, wanafuatilia sana. Yaani walikuwa wananipa mimi pia information. Wako hapa serikalini, baadhi wa serikalini.
Ndio,
Wanasema yani jinsi uongozi wake na nini, yani Magu alikuwa anapendwa, siwaambieni uongo.
ndio,
Basi sasa nikashangaa Samia yuko Tanga.
ndio.
Anatangaza hapo nani Lissu ameshatoa nani kwamba Magufuli kafa.
Aha,
Yeye yuko Tanga.
aha, aha. Sasa hapo ndio kuna swali fiche.
Hiyo ndio ilikuwa inanijia kichwani. Yaani amekufa. Yaani kwa sababu nani amesema nina asilimia 90, 100, zaidi ya asilimia 200 Lissu. Magufuli amefariki. Na wanajua wenyewe wamekufa kwa ajili gani.
Ndio.
Nitafuta hizo video zake zote nitazipost. Sasa nikajiuliza inawezekana kwa sababu hakosi kanisani. Hata umwe nini hakosi kanisani yule baba. Nikaanza kuweka ile mawazo kwamba ama huyu mwanamke anataka kuchukua nchi kwa sababu rais akifa mwanamke, yaani yule anayemsimamia atakuwa rais, au huyu kuna kitu anataka kuwa rais na rais mwanamke wa kwanza imekuwa nini?
Deputy president.
Yes, sasa mimi nikapewa, kuna watu wakanipa issue kwenye WhatsApp, nikasema sitaki ukapeleka mtandaoni mwenzangu, wananchi wataanza kunivaa au sielewi kitakachoendelea.
Yeah.
Wakasema Rachel, kuna kitu kinachoendelea between, lakini ama Magu ameuliwa, maana mbona Lissu anasema. Nikasema jamani, sitaki kuongea chochote, nikaja kusutwa. Sasa imekuja sema jamani, mnajua walifanyaje? Kajisikia kuumwa kidogo, kujisikia kama amechoka, unajua kama sitaki ya kuchoka, ngoja nikawekewe drip hospitali yake anayejua na dokta wake. Mwenzangu pale pale huyo bibie Samia na grupu lake, mama yuko busy huku, mara yuko busy huku, kwa muda mchache tu, yani ndani ya wiki moja yeye na Kikwete ni muda huo mchache, baba wa watu anaomba awasiliane na mke wake.
Kwa muda mchache tu ile.
Alinyang'anywa simu, mpaka simu si rahisi,
Yeah.
kasimamiwa na kina Mlilo. Anasema jamani, nataka niongee na mke wangu, hakuna. Akasema basi kama unaona vipi, naomba niende nyumbani, kwa sababu mamake alikuwa hajafariki. Mimi nasema kwamba mamake alikufa kabla, alikuwa hajafariki. Naomba niende nikafie nyumbani, niende kwa mama. Wakasema haiwezekani, uko chini ya nini? Uko chini ya uongozi wa hospitali. Huruhusi kupiga simu, huruhusi kwenda. Hiyo yote wameshamteka hapo maskini baba wa watu.
Baba wote amekufa na mengi.
Sana.
Magufuli wamemuingizia, yani walikuwa wameshaambizana.
Ndio maana naambiwa marehemu ana siri nyingi.
Walikuwa wameshaambizana siku fulani. Siku ambayo anakufa alikuwa ameshaambizana siku fulani, hiyo ndio siku ameondoka. Samia akajifanya amesafiri. Mkuu wa nini akajifanya naye ametoka. Alijifanya ameenda nani Tanga. Yaani hebu fikiria kabisa, kama nina video zote nitaziposti hapo. Kwa siku ambayo amefariki, wewe umeenda Tanga, huyu ajifanya yaani wale wakubwa wakubwa wote. Alafu Samia bila aibu anakuja kusemaje? Oh, siku amefariki, siku nilikuwa niko Tanga, polisi tena mwingine akaja tena. Mimi siku nilikuwa nimeondoka, yani kama kitu. Yaani utajua kabisa ni kitu kilicho kimefanyika kwamba siku hii ndio iwe hivyo. Tutajifanya tumesafiri. Yaani kutufanya sisi maboya.
Alafu kwa desturi ya nchi, rais akifariki, mtu anafaa kutangaza ni deputy president. Mbona hakutangaza kama yeye? Tunapata story kwa watu wengine. How?
Hizo stories zilitoka, alikuja akatangaza. Alikuja mwenyewe akatangaza. Lakini sasa baadaye unakuja kusema kwamba oh, sijui moyo rais siku zote alikuwa anasemaje, jamani nataka kuuliwa.
Baadaye.
Kuna watu yani niko nao karibu wametaka kuniua, nimewatengua, yani amewaengua kuwa karibu naye, yani amewatoa kwenye vile vyeo, amewapeleka mbali huko na yani wasiwe karibu yake. Kumbe wanasema kweli akuwae hatoki mbali. Zimu ilikumalizalo liko karibu yako. Samia ndiye alikuwa karibu yake hapa hapa. Sasa akaona kwamba jamani, nani anataka huyu amalize urais, mimi sitapata urais, nahitaji kuwa rais namba 1 mwanamke Tanzania. Kitendo alichokifanya Samia kumaliza baba.
Ameshapata. Ametaka kumaliza tena baba mwingine.
Nilikuwa niko Tanga, polisi anakuja, mimi nilikuwa nimesafiri. Sisi sio maboya jamani, hata kama sisi ni watoto wadogo. Walizidisha. Halafu fikiria, ulisikia nani alivyoongea mtoto wa Magufuli? Anakuambia kifo cha baba yangu nimekionea Instagram. Nimepigiwa simu na rafiki yangu, ameona kwamba baba niko Dodoma. Baba yako kafa, amenipigia simu, una habari? Namwambia vipi? Hujaingia mtandaoni? Anasema hapana. Anasema baba yako mbona tunaona amefariki? Mtoto wa rais, watoto wake, mke wake,
Anaona kwa mtandao.
Instagram, na akapigiwa simu na rafiki yake, mke wake mwenyewe, mume wake ameumwa toka amelazwa pale, hajaruhusiwa kwenda kumuona. Akija na mambo sijali, yuko vizuri, wanampea yani ndani ya wiki moja. Sasa mke, ina maana ndani ya wiki moja wanachukua hivi, wanarekebisha hivi, wana nini nini nini, vitu wanaweka sawa, yani wanaweka vitu sawa sawa.
Mama anafaa step down, ni muuaji.
Kitu alichofanya yule baba kwa kweli, Samia na Kikwete, damu ya yule baba kwa kweli itaendelea kumtafuna hata kesho. Hata ukisikiza maongezi ya mtoto wake kwamba mimi nimesikiliza Instagram, nimepigiwa simu na rafiki yangu, hata mama yangu mzazi mwenyewe hakumuona baba yangu wakati anaumwa, hakuruhusiwa. Yaani wakamteka na mke, wakasema kulikuwa na mjomba wao ambao ni wa kiume, ndiye tunataka Milward ama Wasafi ama Clown ya Alikiba, mumtafute huyo mjomba wake na nani na Magufuli ambaye alikuwa pale hospitali mpaka anafariki, ahojiwe. Ahojiwe kwa sababu yeye ndiye alikuwepo pale hospitali mpaka anakata roho.
Kulikuwa kuaje? Tujue vile kulikuwa.
It means kuna kitu amepewa, ama hata ile alipokuwa pale hospitali alikuwa amekaa tu kama kopo. Wale ndio wamemsimamia, wakiweka kwenye drip anajua amewekwa kwenye kitu gani kwenye drip.
Si?